Usikate tamaa kwa yale yote unayopitia. Kuwa na imani ndani ya moyo wako kwamba anaenda kutenda. Kama aliweza kumfufua Lazaro baada ya siku 4, atakufufua pia nawe. Utaweza kupata haja ya moyo wako, utaweza kupata yale yote yaliyo haja ya moyo wako, maana Mungu wa mwanzilishi ni Mungu mwaminifu. Yeye ni mwema, yeye ni mkuu. Yeye ni Mungu mwema, hafananishwi, halinganishwi, anastahili sifa na utukufu. Every day and every hour, you are faithful to me. Every day and every hour, you are faithful to me. Kila siku, kila siku, kila saa, u mwaminifu Bwana, kila siku,
Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
mwaminifu Kila siku,
Kila
kila saa,
kila saa, mwaminifu
Oh, kila siku,
Kila
kila saa,
kila saa,
kweli kila siku,
kila
kila saa, kweli mwaminifu.
kila saa, Mwaminifu.
Oh,
Kila siku,
kila saa, kweli mwaminifu.
kila saa, Mwaminifu.
Kweli
Kila siku, kila saa,
kweli mwaminifu.
Mwaminifu.
Oh,
Kila siku,
kila saa,
kila saa, mwaminifu.
Kweli
Kila siku,
kila saa,
kila saa, mwaminifu.
Kweli kila siku,
Kila
kila saa, Mungu wa mwanzilishi. Makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Amen. Karibu tukapate kumtukuza Mungu wa mwanzilishi. Wapi vigelegele kwa Yesu? Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Kweli uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Kweli uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Tumuinue Mungu wa mwanzilishi. Kweli upewe sifa Mungu wa miungu, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Kweli uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Kweli upewe sifa Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda
Kweli umetenda mema. Baba umetenda mema. Yesu umetenda mema. Baba umetenda mema. Yesu umetenda mema. Baba umetenda mema. Yesu umetenda mema. Baba umetenda mema. Shangilia Yesu. Wapi vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi?
Celebrate Jesus.
Vigelegele kwa Yesu.
Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Vigelegele kwa Bwana Yesu.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya. Haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Shangwe, Kwa Yesu, shangwe kwa Baba, shangwe kwa Yesu, ushindi kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Baba, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Baba, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yawe, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Baba, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Baba, shangwe kwa Baba, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Baba, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Baba, shangwe kwa Yesu,
Hallelujah.
Maana mgeni ana hofu saa yote.
Because a stranger is worried every time.
Hata afanyapo kitu kwa wenye, kule ugenini, hajui ndio analenga, hajui anakosea,
Where is given a seat, he doesn't know whether it's right there, he doesn't know whether it's going wrong.
mpaka afanye kuambiwa ndio hivyo, ndio hivyo, weka hapo hiyo beseni.
It's until it's not, okay, that's the way. Put the best in there.
Wewe niweke hapa, weka hapa.
Okay, I put here, yes. Okay, okay.
Haya, amechukua kiti nacho, amekalia.
He takes a seat too. He seated him.
Haya, amesikia kuondoka.
He feel like moving from there.
Haya, amekileta pale kwa nyumba ndani hapo.
He has put in the house.
Sasa anashangaa sijui
Now he's surprised.
ameweka hapo, lakini anashindwa.
He has put there, but okay, he's defeated.
Je, hapa nimeweka hiki kiti?
Am I right?
Ndipo wenyewe wanafurahia.
Are they pleased with?
Mpaka afanye kuambiwa kiache hapo tu, hakina neno, hakina neno.
That is just leave it there. Okay, thank you, thank you.
Wasiwasi, hajakuwa mwenyeji.
What is? He has not become an inhabitant.
Uliitwa wokovuni, ukae kwa raha, kwa baraka, kwa uzima, lakini Bwana Yesu hajakuwa mfalme wako.
When in salvation, to live in rest and inherit life, but the Lord Jesus has not become your king.
Mfalme anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
The king says, confess your sins to each other, pray for each other, that you shall be healed.
Je, neno hili linakutawala?
This word, is it ruling you?
Umekubali kutawala na hilo?
Have you agreed to be ruled by this word?
Au waungama dhambi zako kigeni kama mgeni, hujakuwa mwenyeji kwa neno hili, hujakubali Yesu akutawale.
Or maybe you're confessing your sins as a foreigner. You haven't become an inhabitant of this world. You haven't agreed Jesus to rule you.
Unafanya kuchagua.
You choose.
Mhubiri amehubiri masaa mawili, moja na nusu, tena akae na wewe masaa mawili tena.
The preacher has preached for 2 hours. And again, you sit together for 2 hours.
Wewe mmoja muda wote wa mashauri wauchukua wewe,
All that time you are spending.
badala ya kuja tayari moja kwa moja.
Instead of coming straight away, I've discerned what is making suffer.
Mimi nimefahamu kinachonitesa, mimi nina uchungu na babangu, au mimi
I have bitterness with me, with my father, or maybe I
nina dhambi ya zinaa, na nilikuwa huku na huku na huku.
have this sin of adultery. I was here and here and here.
Neno limekuja wazi kabisa, lakini hujataka kutawalwa.
The word has come vividly, but you haven't wanted to be ruled.
Na Bwana Yesu alisema, wale wasiotaka niwatawale waleteni kwangu niwachinje.
And the Lord Jesus said, those who don't want me to rule them, bring them, I behead them.
Ndio waona wachinjwa tu kwenda.
That's why you are beheaded every time.
Mema haya hayaji, baraka haziji.
There's nothing good coming. Blessings don't come.
Maana hata utoavyo una maswali, sijui kama nalenga.
Because the way you give, you have questions. I don't know whether I'm right.
Watoa tena wasema sijui vyaenda wapi.
You are giving with questions, where does it go?
Wewe ni mgeni wewe.
You are a stranger.
Mwenyeji hataki kujua vitatumikaje.
An inhabitant doesn't want to know how will it be spent.
Yeye ni mwenyeji katika nchi yao, anajua amri ya mfalme wa nchi hii.
He is an inhabitant in their land. He knows the commandments of the king of this land.
Anayenitawala alisema nitoe zaka na nitoe sadaka na nijenge makanisa.
Who is the ruler? Said, I give alms and tithe, and I construct churches.
Anapotoa hizo ni pesa za jengo, yeye hachunguzi tena, anajua mimi nimetolea Mungu wangu.
When he gives, that was for the money of construction. He doesn't spy around. He knows I've given to my God.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Mwingine alileta pesa za jengo hapa, alafu akafuata mhubiri akamwambia, nimekuja kujua, je, zilifanya ile kazi ambayo nilileta?
One brought the money for construction here. Then he followed the preacher and told him, I've come to know, have you spent the money right?
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama tulifanyia kazi nyingine, hata kama ni kutengezea magari, si yote ni kazi ya Mungu.
Even if we used in other works, even if we repair the vehicles, oh, that is the work of God.
Mhubiri akamwambia, kutoka leo usilete tena, kaa na pesa zako.
The preacher told him, from today, don't bring your money again. Go away.
Amen.
Amen.
Bado huyu ni mgeni, hajakubali kutawala huyu.
This is still a stranger here. He has not agreed to be ruled.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko kwa mji kweli wa Sayuni, wenye raha, wenye baraka, lakini hajakuwa mwenyeji katika nchi.
He's in a city truly of Zion with rest of blessings, but he has not become an inhabitant in that land.
Na chuo kinasema Bwana katika mji huo atakuwa mfanya sheria wetu, atakuwa mfalume wetu, atakuwa mwamuzi wetu.
And the Bible says, the Lord in that city will be our lawgiver, will be our king, will be our judge.
Na kwa sababu tuko wenyeji katika mji huo, hakuna atakayesema mimi ni masikini na mimi ni mgonjwa, maana wote wakao, wenyeji wote wakao katika mji huo watasamehewa uovu wao na watapata baraka.
And because we are inhabitants in that city, there's no one will say, I am poor and I am sick, because all who dwell there, all the inhabitants in that city will be forgiven their iniquities and they'll get the blessings.
Haleluya.
Ni neno rahisi tu kubarikiwa na Mungu.
Hallelujah.
Ati Mungu mwenyewe akipenda atanibariki. La hasha! Kumtolea Mungu kwa njia mbalimbali ni ushindane mweleka. Utoe kiasi cha kuteguka katika hazina yako, ndipo utakapobarikiwa.